Wanaharakati TV.
Hivi karibuni Wanaharakati TV tulipokea taarifa ya dereva msaidizi anaitwa Hassan Ramadhani ambaye alifikwa na umauti akiwa nchini Zambia, ambapo Wanaharakati TV tulimtafuta kiongozi wa madereva Tanzania anaitwa Hassan Dede ambaye alitupa mwelekeo nini kinafanyika mpaka umauti ukamkuta ndugu yetu Hassan Ramadhani. Hassan Ramadhani alikuwa akipatiwa matibabu huko Zambia mpaka akafikwa na umauti akiwa huko. Alikuwa akisumbuliwa na maradhi ambayo alimpelekea kufariki dunia akiwa huko. Lakini Hassan Ramadhani baada ya kufikwa na umauti alikuwa na mwenzake, kijana mwenzie ambaye alitoa taarifa Tanzania kwa ndugu zake na Hassan kwamba Hassan hatupo naye tena duniani, ambapo bosi aliyekuwa akifanya kazi na Hassan Ramadhani alisema hamfahamu na hana mkataba na kijana huyo, hali iliyopelekea kijana mwenzie ambaye alikuwa akifanya kazi pamoja, ambaye ni dereva mwenzie, kuamua kuwapigia chama cha madereva Tanzania kikiongozwa na mwenyekiti wake Hassan Dede kwa ajili ya kufanya utaratibu wa kusafirisha mwili wa kijana Hassan Ramadhani na kurudisha katika ardhi ya Tanzania. Na pamoja na hayo yote, Wanaharakati TV iliamua kufika yalipo makao makuu ya chama cha madereva yaliyopo Makuburi shule, kwa ajili ya kuangalia mwili ulivyokuwa ukifikishwa Tanzania baada ya yule bosi wake kukataa kwamba alikuwa afanyi kazi naye. Madereva wa bodaboda pamoja na madereva wa magari makubwa wamechanga michango mbalimbali ili kurudisha mwili wa Hassan Ramadhani katika ardhi ya Tanzania ili ndugu zake waweze kumwaga na hatimaye kumpeleka katika nyumba yake ya milele. Kama ilivyo kawaida, njiani kulikuwa na kashikashi nyingi, lakini mwisho wa siku mwili ulivyofikishwa katika makao makuu yalipo ya hicho chama cha madereva kikiongozwa na mwenyekiti huyo Dede. Lakini pia baada ya bosi wake Hassan kumtelekeza, madereva wameonyesha nguvu kubwa sana kwa kijana mwenzao Hassan Ramadhani kwa kuchanga michango kutokea huko Zambia na kumleta Tunduma na hatimaye kumfikisha jijini Dar es Salaam ambapo alikuwa akiishi Ramadhani. Lakini majirani pia walijitolea kutuma mabasi kwenda kwa ajili ya kufata ule mwili pia kwa ajili ya kurudisha Tanzania. Watu wametoa magari yao, lakini pia wamechangia mafuta kwa ajili ya kufikisha mwili Tanzania. Baada ya kufika kwao hapa Dar es Salaam, wananchi mbalimbali walikuwa wakiwa kwenye hali ya huzuni. Lakini pia pamoja na yote, hata kama mtu amefia katika nchi za jirani, akirudishwa nyumbani kidogo inakuwa inaleta nafuu na ahueni kwa ndugu zake baada ya kuona ule mwili. Hata kama mtu hazungumzi, lakini inakuwa ni vyema na faraja kwa wale wafiwa. Kwa hiyo tumeshuhudia mwili umeingia pale nyumbani kwao Kimara Baruti, kukiwa na msafara wa mabodaboda wengi sana, lakini na madereva mbalimbali ambao walikuwa wanataka kumshuhudia Hassan Ramadhani ambaye aliondoka hapa Tanzania na kwenda Zambia kwa shughuli za kikazi. Lakini pia mwenyekiti wa chama cha madereva Hassan Dede amesema Hassan Ramadhani yeye alikuwa ni mwanajeshi, akimaanisha kwamba Hassan Ramadhani alikuwa ni mtu ambaye amefia vitani akiwa kwenye kazi pamoja na changamoto zilizomkuta, lakini yeye alikuwa ni mchapakazi na ni katika tu kuliletea taifa uchumi na kuongeza uchumi wa taifa lake pamoja na kuisaidia familia yake na ndugu zake na watu wanaomzunguka. Baada ya kufika Kimara Baruti kulikuwa na dua fupi. Baadaye amepelekwa makaburini kwa ajili ya kupumzishwa kwenye nyumba yake ya milele. Baada ya kupumzishwa kwenye nyumba yake ya milele, baadhi ya viongozi wa dini wamezungumza mawaidha pale wakitaka kwamba bosi wake pia alichokifanya sio kizuri, kumkumbusha kwamba anachokifanya ni swala ambalo sio la ubinadamu. Lakini pia mwenyekiti wa madereva amewasihi madereva kujiunga kwenye chama cha madereva ili wanapokutana na changamoto zozote waweze kuwasaidia kwa ukaribu zaidi kama ilivyotokea kwa Hassan Ramadhani. Pia baada ya hapo majirani wamewashukuru watu kwa ajili ya kujitoa kwao pamoja na wingi waliojitokeza katika kumsindikiza Hassan Ramadhani. Tupo moja kwa moja Wanaharakati TV tunakuletea matangazo ya moja kwa moja hapa Kimara Baruti, nyumbani kwa kina Hassan Ramadhani ambaye alifia huko Zambia ni kama nilivyosema hapo awali, lakini pia mwili
Tumefanya jitihada za kumtafuta mmiliki wa kampuni ambao anafanya kazi na huyu bwana. Yule bwana wallahi majibu yake hayakutulizisha. Inshallah Mwenyezi Mungu ndiye atakayelipa.
Maana alikataa kata kata akasema simtambui huyo bwana. Maana kama hamtambui maana yake mwili kule maana yake tuache, maana yake uchukuliwe na watu wengine wazike kule, alafu sisi tupewe taarifa. Ni unyama wa hali gani? Hii message pia iende kwa wamiliki. Kwa kitendo hiki ambacho kimefanyika ni fedheha kubwa sana. Mwenyezi Mungu anatoa hizi mali, lakini anapotoa hizi mali pia amekujalia pia uwape na watu wengine. Iweje leo mtu anayekutafutia, anayekusababisha wewe uonekane fulani, leo kafika kule na umemkabidhi gari na umempatia visa, kila kitu umeshughulika. Leo mauti anamkuta unasema simtambui. Wala kitendo hiki mimi sina kusema, ila Mwenyezi Mungu ndo hakimu wa haki. Baada ya kuona hivyo, tukawa tuna jinsi. Tumeendelea takribani siku 3-4 tunahangaika kutoa mwili sasa, kutoa hospitalini pale Chilonga Mission, tunautoaje? Hatuna pesa. Tukaamua kufanya linalowezekana, kupambana kama chama, kushirikiana na katibu na viongozi wengine wa nchi zingine jirani, kuhakikisha kwamba mwili ule tunautoa eneo nchi za watu kuleta Tanzania. Tumeufikisha Tanzania, maana Tunduma boda. Tukaanza tena harakati za kuhakikisha kwamba mwili ule tunautoaje boda kuleta sasa nyumbani. Kwa ile gari ikawa imeishia pale, haiwezi kuja huku, ile ni ya nchi zingine. Kwa hiyo tukatafuta gari nyingine ya pili, ndio hiyo imesafina huo mwili. Kwa mitihani yake Mwenyezi Mungu, haukutakiwa labda Mungu ndiye alikuwa anapanga, hautakiwa ufike jana, uitukua leo ndio ufike. Yaani leo ndio imeandikwa, ndugu yangu, pacha wangu, wa jina wangu, leo ndo astiriwe. Tunaomba sana. Tunaomba sana, tunatoa ombi kubwa sana kwa Mheshimiwa Rais, sisi kama madereva na sisi kama watendaji wake wa chini, sisi ndio tunakuza uchumi wa taifa hili na sisi ndio tunatangaza yaliyo mazuri yote ya Tanzania. Tunapokwenda nchi za watu tunatangaza uzuri wa Tanzania, si ndio jamani? Sasa iweje leo matajiri hawa ambao wamejaliwa neema na Mwenyezi Mungu wanatuzalilisha kiasi hiki? Ilikuwa mimi leo walahi mwili nitakani upeleke pale nyumbani kwake, ila basi tu kwa hekima za wenzangu sio kasema hapana, haiwezekani. Mimi natoka na gari lako la milioni 400 lina mzigo wa milioni 600. Nafika kule unasema mimi sikutambui. Nikamwambia Bwana Rashidi ache gari kule kule, ataifuata mwenyewe. Hatuwezi kuendelea namna hii. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, kwa kutumia chombo hiki cha habari, kwa sababu hatuna namna ya kufikia, uone jinsi gani watu wako wa Tanzania, madereva, hususan madereva wako tunaokuza uchumi wa taifa hili, tunazalilika. Ona leo ndugu yetu Hasani kaacha familia yake, lakini mtu alikuwa ameajiriwa, familia yake ingeishi vipi? Wallahi inauma sana. Nikuombe mheshimiwa utusaidie kwenye hili ili tuweze kuishi na sisi maisha, tusiishi maisha kila kama watumwa.
Jina langu ni Yemi Mwaipopo na nyuma ya kamera alikuwepo Laxman. Mpaka wakati mwingine tena.